Watu 138 katika halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara wameambukizwa virusi vya ukimwi katika kipindi cha Januari hadi Machi mwaka 2024 kutokana na uwepo wa wimbi kubwa la dada poa katika halmashauri hiyo. Kauli hiyo imeibuka katika kikao cha baraza la madiwani robo ya mwaka katika halmashauri ya wilaya Musoma mkoani Mara, ambapo mwenyekiti wa halmashauri hiyo Charles Magoma amesema zinahitajika hatua thabiti kuchukuliwa ili kuondoa hali hiyo, hususan ongezeko la dada poa katika halmashauri hiyo. Na nukuu, ni aibu kinachoendelea katika maeneo yetu, hususan katika mialo na kwenye kanda yangu. Huenda maambukizi haya yanaongezeka kutokana na uwepo wa dada poa katika maeneo yetu. Tunapaswa kuwaondoa mapema na kukemea vitendo hivi kwa nguvu zote, ameeleza Charles. Naye mmoja wa madiwani katika halmashauri hiyo Tabu Maregesi amesema mialo ndiko kumekuwa na ongezeko kubwa la dada poa, ambapo kwa sasa wameanza kuvamia hadi watoto wenye miaka 16 ili kushiriki nao tendo la ndoa, jambo ambalo limeelezwa kuwa lisipochukuliwa hatua kwa haraka litakuja kuhatarisha maisha ya watoto hao. Kaimu mkuu wa wilaya ya Musoma Mwalimu Charles Kaegele, ambaye ni mkuu wa wilaya ya Butiama, katika baraza hili amemwagiza mtendaji wa halmashauri hiyo kuhakikisha madaftari ya wakazi kuwekwa kila kijiji ili kutambua wananchi wa eneo husika pamoja na wageni wanaoingia. Mimi ni Onesmo Sangalali na hii ni Global TV.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.